Tumekuja hapa kwenye shule kama sehemu ya kwanza. Leo tumekuja kwa taarifa, lakini mkuu wa shule tutakuja bila taarifa. Tutagonga kengele, tutataka tuhesabu watoto wako wako 499 kama ulivyokuandikia, au kuna mmoja akapungua, na kama kapungua ameelekea wapi? Hapa shuleni kuna mtoto mmoja alinifuata ofisini, nilichelewa sana kumjibu. Ni mtoto wa form 5. Maana mtoto wa form 5 hapa alinifuata ofisini. Asimame. Asimame, aliyenifuata ofisini, mtoto wa form 5. Nimemhamisha kutoka Kigoma. Nani huyo? Yupo? Hebu njoo. Ehe, wewe ndio ulikuja ofisini. Sasa mnamuona huyu mtoto. Huyu mtoto alichaguliwa Kigoma. Usiku wa saa 6 ikaingia message kwenye simu yangu. Mkuu wa mkoa, mimi naitwa fulani, nimechaguliwa Kigoma, baba hana uwezo, sina namna kwenda shule, naomba msaada. Message aliyotuma nikamrushia msaidizi wangu na nikamrushia na namba. Hebu asubuhi mpigie huyo mtu. Baadaye nikaona nawiwa saa 6 ile na nikapiga simu. Kakaitikia kabinti. Nani amekupa namba? Anasema baada ya kuona ndoto yangu inakwenda kuzikwa, nikaanza kufight kutafuta namba mkuu wa mkoa. Baadaye nikaamua kuchukua jukumu la kumhamisha kutoka Kigoma. Nikampa na hela ya kuanza kuanzia shule. Nilikupa shilingi ngapi?
500,000.
Laki ngapi? Mimi mkuu wa mkoa na watoto kama hawa, huyu simjui hata jina simfahamu, na watoto kama hawa wako 104. Kwa hiyo huyu kwa initiatives zake alimpata mkuu wa mkoa. Baba yake akamuuliza, umefanyaje kumpata mkuu wa mkoa? Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Na mkuu wa shule nafahamu inawezekana hata mahitaji ya kawaida yakamshinda. Kwa hiyo kama na madeni na vitu vingine vyote, pesa yangu, pesa yake utaichukua kwako. Haya, nenda. Kuna binti mwingine anaitwa Lina, Lina Mwagama yuko wapi? Lina Mwagama yuko wapi? Yuko CBN, yuko wapi? Yuko wapi Lina? Njoo hapa. Huyu dada mimi unanifahamu? Uliwahi kuniona? Hajawahi kuniona. Huyu dada au huyu mwanangu, mama yake anauza mafuta kwenye kituo kimojawapo cha mafuta pale mbele. Mimi kila wakati napoendesha gari na kwenda kuweka mafuta kwenye hicho kituo. Nikamuuliza baadaye siku moja katika kuongea, anasema mimi na watoto wangu, lakini kwa kweli sioni mbele wala sioni nyuma. Baadaye huyu mtoto akapangiwa huku Dar es Salaam. Mama yake mzazi akanipigia simu akaniambia, mkuu, mimi nimeferi kabisa kumleta mtoto shule, naomba kama utakuwa na chochote unipokelee huyo mtoto. Kwa mama yake mzazi akasema ameferi kabisa, lakini mtoto kafaulu. Ehe, labda waeleze watu hapa, mama yako alikuleta hapa kukuleta?
Alinileta.
Eh?
Alinileta.
Nauli na kila kitu alitoa wapi? Haya kaka, sitaki kuendelea kutaja, lakini nawaambieni ninyi mliobarikiwa kushika hela kidogo. Mheshimiwa Dr. Rais Samia alipofuta ada ya kidato cha tano ambayo ilikuwa ni karibu 70,000, wapo watu waliobeza na kuona ilikuwa ni hela ya kawaida. Lakini leo watoto hawa ndio watajia, pamoja na kwamba ada ni bure, lakini wasingeshikwa mkono walikuwa hawawezi kufika mahali popote. Kwa hiyo wazazi wangu mlioko hapa wakuu wa idara, mnaweza mkawa mna watoto wenu na mnawasomesha vizuri sana, na inawezekana watoto wenu wakawa wanakuja mashuleni wana pocket money. Jitahidini sana kuwafundisha, kuwaokoa wenzao ambao wana vipato vidogo vya kimaisha kule kwao. Mkifanya namna hiyo itakuwa ni sadaka kubwa sana. Mimi nikiwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, wala siendi mbali, nilikuwa nimepanga chumba A na chumba B alipanga mtoto wa luteni, mtu mwenye nyota zake huko jeshini. Mimi naondoka kurudi nyumbani nikiwa nimebeba begi kichwani kwa mguu, wenzangu wanakuja kuchukuliwa na gari. Siku moja nilipokuwa nimechacha kabisa naingia kwenye mitihani, nikamwambia yule kijana, jana niliona babako amekuja, niazime shilingi 5,000 ili nisaidie kwenye matumizi hapa. Yule kijana alinijibu kwamba baba yangu hana uwezo wa kulea maskini wengine. That statement ilikuwa ni nzito kweli. Lakini tulipoanza kusoma na tulipokuja kufanya mitihani, mtoto wa boss alipata division 4 ya point 32. Mimi mtoto wa mlala hoi niliweka A za masomo kadhaa hapo, nikachaguliwa kwenda kwenye mashule ya form 5 mazuri. Leo nikikutana nao wanaambia, mkuu, tusaidie chochote, na mimi natoa hela na wasaidia bila kumkumbusha statement ambayo ilinitia uchungu wa kuweza kusoma zaidi. Kwa ninyi watoto mlioko hapa Dar es Salaam Girls, mmebeba vision ya Mheshimiwa Rais, mmebeba vision ya mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Shule hii Dar es Salaam imejengwa kwa bilioni 5, na hivi ninapoongea kuna shule nyingine inajengwa tena ya zaidi ya bilioni 29 inajengwa Kigamboni pale. Ni shule nayo ya mkoa, it's a complex compound ya Mheshimiwa Rais, fedha anazozitoa yeye. Kwa hiyo someni kwa bidii sana. Wewe uliye na maisha mazuri leo, I can tell you, nyinyi wazazi, sijui mmesikia, nyinyi mlioko hapa kwa idara, mkurugenzi kwa wilaya, mmesikia wiki hii iliyopita mtendaji wa kata ya Gongo la Mboto, mtendaji wa kata kagombana na mke wake ambaye ni mtumishi wa benki ya NMB, akamuua, na yeye akanywa masumu ili afe. Kwa lugha nyepesi, wewe mtoto uliyekuja leo ukidhani una uwezo, unaweza ukawa yatima kwa muda wa dakika mbili na maisha yako yakawa ni ya kutia huruma kuliko yule maskini wa sasa.
Msichukulie wazazi wenu wakiwa na hela kama kipigio kwa wenzenu wengine. Chukulieni wazazi wakiwa na fedha kama sehemu na sadaka ya wewe kufanya kuibeba vision ili uweze kufika mbele zaidi. Mmenielewa watoto wazuri? Mmenielewa vizuri sana? Kwa hiyo hatutarajii kumuona mtu anaruka maukuta, sio anakwenda wapi. Acheni na kuhangaika na mambo hayo. This is not your time. Leo watoto wetu wa kiume wanashauriwa wawe mashoga. Maana yake kuna mpango mkakati wa kuua kizazi kazi cha Afrika. Itafika kipindi wanawake ndio watatamalaki kushika nafasi, positions. Sasa nyinyi mabinti leo mkiharibikiwa, we are finished. Kwa nimeona nitoe message hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ili watu wawe wanaelewa, hata wakuu wa idara wawe wanaelewa kwamba hata kama ni manyanyaso au ni vitu gani, viwe ni vile vyenye mipaka, kwa sababu the world, dunia huwa inabadilika at par, na itakapobadilika mnaanza kuoneana aibu. Dunia ilibadilika kwa Dr. Rais Samia, nyinyi ni mashahidi. Watu wakaanza shikamoo makamu, wamesahau kama amekuwa rais kwa sababu ya dharau, wakiamini wao watakuwa ndio hivyo hivyo. Lakini kesho Mungu akamwambia Rais Samia, utakuwa rais na nimekupa muda, umekwisha wasoma wa Tanzania, umekwisha soma mawaziri, umekwisha wasoma wakuu wa mikoa, umewajua wenye arrogance, umewajua watu waliojiinua. Sasa simama hapa. Muda si mwingi, kila mmoja anasema shikamoo. Wameonana muda huo ni shikamoo tena, kumaanisha kwamba ni hypocrisy iliyojificha katika mioyo ya kudhani uko hivyo ulivyo until kumbe sio. Kwa hiyo leo wazazi wangu na ndugu zangu, tumekuja hapa kuangalia watoto hawa na nyinyi walimu mlioko hapa, kuwapa hongera kwa malezi mazuri ya watoto, lakini kuwaambia nyinyi walimu msikate tamaa. Wewe mwalimu ukikata tamaa, mtoto huyu anakata zaidi tamaa. Za mambo mengi. In fact, we wanted to share the truth of the universe, ukweli kuhusu dunia. And of course we have already done that. Na wanafunzi wangu nilikuwa nataka pia waelewe, na kama ambavyo wanasema wakijielewa wao ni akina nani, itakuwa ni rahisi sana kujua wanatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo tumekuja sisi kutia moyo na kwamba wawaambie wazazi wao mahali walipo ni eneo salama. Kwa hiyo hawa watoto wawili ambao nimekuambia, huyu mtoto mmoja pamoja na yule Lina, kama wana mahitaji yoyote, basi mimi ndo mzazi wao. Lakini kwenye shule hii wewe unajua pia watu ambao wana maisha ya chini kabisa, utanipa taarifa alafu tutaendelea ni kuona nini cha kufanya.